Mtazamaji wa Toptown Media, karibu katika kipindi chako hichi cha kiburudani ambacho wengi tumezoea kuenjoy tukiwa pamoja kama familia kutoka Toptown Media. Naitwa Mzee wa Tatu, kujua kipi ambacho nimekuandalia siku ya leo, ungana nami mwanzo mpaka mwisho. Nyuma ya kamera niko naye Kevo Mnyama. E bwana, ni kwa udhamini mkubwa kutoka All Star Electronics. Hawa ni warekebishaji wa vifaa vyote vya kielektroniki. Tunazungumzia pasi radio, lakini bila kusahau television. Panapokuwa pameleta hitilafu, ni vyema kuwasiliana nao kupitia nambari ambazo zinakuwepo katika runinga yako hapo ili kupata huduma bora iliyo zaidi. Siku ya leo niko na moja kati ya combination bora zaidi nyanda za juu kusini, hususan katika upande wa muziki wa asili. Tunapozungumzia muziki wa asili lazima tukumbuke kwamba huku kusini kuna makabila mengi zaidi, lakini tunapoingia katika mkoa wa Njombe makabila makubwa mawili ni Wabena pamoja na Wakinga. Niko nao hapa kujua kwamba kipi ambacho wamekifanya katika nyanja za kiburudani. Wageni wangu karibuni.
Asante sana.
Mko poa?
Tuko poa bwana.
Bwana we mwenyeji mgeni.
Ya, mimi mwenyeji mgeni.
Hebu jitambulishe kwa wale ambao hawakufahamu kwa mara ya kwanza.
Kwa majina naitwa Maiza Mubena.
Maiza Mubena.
Yes.
Bwana niambie kaka.
Bwana, shwari kabisa.
Fresh.
Kama kawaida.
Majina.
Majina naitwa Johnson Roden Ngilangwa, alimaarufu kama MSWAMU RHODEN. Hapa tubezi zaidi kwenye Mswam. Mswam ni jina la Kibena. Likimaanisha mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume labda ni Mswam.
Kwa hiyo ulipokuja kusema MSWAMU RHODEN,
MSWAMU RHODEN, mimi ni mtoto wa kiume wa Roden. Roden ni babangu sasa. Babangu mimi.
Yani kama vile kijana wa Roden hao, si ndio hivyo eh?
Roden. Hivyo hapo umemaliza. Hapo umemaliza.
Okay. Bwana mtazamaji wa Toptown Media, niko na Maiza Mubena lakini pia yuko na MSWAMU RHODEN. Bwana, hao wana wamefanya combination moja bora sana, japokuwa umri wao na wanachokifanya bado vinakuwa vina utofauti mkubwa. Wanafanya vitu vya kitraditional, vitu vya kiasili vya zamani. Yani hawa ndo wahenga wanaochipukia.
Kweli, ni kweli. Sahihi.
Ilikuweje ile idea nani kuja nayo?
Idea ya ile nyimbo mimi nishaifikiria kwanza kufanya nyimbo ya Njombe, ila sikuwahi kupata idea kwamba nitafanyeje.
Okay.
Ndio hapo nakumbuka kabla nikapata mawasiliano ya Blaza Maiza, nikamwambia bwana, tulipiga story nyingi kuhusu labda hizi content zake na muziki. Yeye ndo alikuja na idea ya kufanya kwa mtindo ule sasa.
Okay.
Okay, akasema kama mimi ni mtu wa content, wewe ni mwimbaji, basi mimi nakuja na idea hiyo sasa. Mimi nitafanya content zangu mle kwa kuongea, wewe utaimba, alafu tutatoa kitu kizuri.
Okay. Okay. Wengine wanahisi kama vile mmekuja kama vile mnataka kuingia kwenye upande wa Kibekinga. Kama unakumbuka walitamba sana nyimbo ya Njombe yetu eh?
Ni sahihi. Sahihi. Ukicheki nyimbo mbili tofauti hazifanani hata kidogo.
Ndio. Okay.
Ile waliotoa wao na hii ya kwetu ya Njombe Kuzuri tofauti kabisa. Hii ni ubunifu wa kitofauti.
Okay.
Ngoma kali, ubunifu wa kitofauti kabisa.
Nyimbo yako wewe ya ngapi kufanya kwenye maudhui ya kiasili?
Hii ni nyimbo yangu ya tatu. Mimi nafanya muziki wa asili tu basi.
Tu.
Sijihusishi na muziki mwingine.
Kipi ambacho kimekuvutia ubaki kwenye mziki wa asili peke yake?
Kwenye muziki wa asili, yani mimi ni mtu wa asili asili. Yani tokea nyumbani mpaka nakuja mjini. Mimi nyumbani ni Makoga hapo.
Okay.
Kutoka Makoga pale tunakuwa nilikuwa ni mtu ambaye napenda sana vitu vya asili asili. Ni mtu ambaye nilikuwa nakaa sana jirani na bibi. Mimi nimelelewa na baba na mama, ila muda mwingi nilikuwa natumia kukaa na bibi.
Wewe ni kama unaenda tofauti na kizazi chako wewe binafsi, kama vile unawakataa vijana wenzako kuwapa burudani, kama una kipaji cha kutoa burudani.
Oho. Kwanza mwanzo kabisa wakati tunaanza, wakati naanza kabisa kufanya, watu wengi walisema, huyu jamaa vipi, mbona kama mbona hata ukimwangalia kwa muonekano wake tulijua labda ataimba mapiano. Tulijua au atachana. Lakini tukakuta tena amekuja na kitu cha asili tena. Wengi walishangaa. Lakini baadaye walipokea, walisema kumbe huu muziki sio labda huu muziki au mambo ya asili asili hayawezi kufanywa na wazee tu, hata sisi vijana tunaweza kufanya. Wakanipokea hivi, na nina mashabiki wengi sana vijana, nashukuru.
Okay. Hebu tuzungumzie sasa ngoma yako hii ya Njombe Pazuri. Njombe Kuzuri. Okay, imelenga nini zaidi ndani yake? Kuna vitu gani?
Hii nyimbo ya Njombe Kuzuri. Kwanza cha kwanza nilichofanya kwenye nyimbo ni kama kuwatamanisha waliokimbia Njombe. Kwamba jamani huku rudini nyumbani kumenoga. Yaani msizame mazima msirudi. Kama ni shughuli zenu fanyeni, lakini kumbukeni kuja kufanya na vitu nyumbani kwenu. Ndio maana tumeimba mle Njombe Kuzuri, Njombe yapendeza. Kuna sehemu tumeimba sijui hata uende mbali, hata niende mbali wapi bado nitarudi Njombe. Kwa hiyo nimejaribu kuwakumbusha watu wajaribu kurudi nyumbani, wafanye kama ni uwekezaji, kama ni nini, au huko huko waliko wanaweza kawa wanafanya vitu vya asili vya Njombe, wakaienzi Njombe. Njombe kazidi kufahamika sehemu mbalimbali.
Okay. Hususan kwenye wimbo wako, kulingana na maudhui na jinsi ulivyoutengeneza staili yake, tulitegemea uende zaidi kwenye watu ambayo umri wao labda kuanzia miaka 30 kwenda juu, lakini imekuja tofauti. Unadhani inachangia kulingana na jinsi ulivyowatamanisha watu kuhusiana na utamaduni na mazingira ya Njombe, au ni staili ulioimbia ndio imevutia zaidi vijana wa umri wa chini?
Labda tuseme ni style tuliyoitumia ndio imevutia sana wengi. Kulingana kama ulivyosema na umri huo. Vijana wanasema hivi vitu kumbe tunaweza tukafanya hata sisi wadogo. Tulijua labda vya mababu wazee, kumbe kupitia mimi wengi wamejifunza, wamepata somo kwamba tunaweza kufanya kumbe hata sisi. Wengi wanacheki bwana nini, labda wengine yani wengi hata wanasema bana na mimi nitakuja nifanye, nitakutafuta nikipata muda tufanye kitu na mimi pia.
Okay.
Nikasema tunaweza, tutafanya vijana, kitu kitatoka chicha.
Kwa hiyo umekuja kurudisha asili.
Kurudisha asili.
Bwana Maiza.
Naam, naam.
Hebu niambie, ilikweje? Kwa nini wewe usiimbe? Kwa nini mwenzako aimbe wewe uweke vikolombezo vya content zako ndani ya wimbo? Ilikuwa ni ubunifu wa namna gani na ilikuweje?
Niendelee hapa hapa. Yaani kijana wangu alinicheki nikasema no, mimi lazima nicheze nafasi ya mzee. Unajua Njombe ya miaka 15 iliyopita sio Njombe ya leo au Njombe ya miaka 20 iliyopita. Zamani sisi tulikuwa si wazee. Ulikuwa unatoka huko Makoga kwa huko na baskeli mkweche au na bakadu, naitwa baba bakadu. Hey, sasa ni tofauti, leo kuna bajaji, unasafiri. Nikasema kijana wangu umekuja na idea nzuri. Unavyosema Njombe ni nzuri, Njombe yapendeza, unaijua ilikotoka? Ngoja nikwambie sasa. Njombe zamani kulikuwa kuna hiki, Njombe kulikuwa kuna hiki. Leo kumebadilika, kuna bodaboda, kuna nini, kuna soko. Zamani ulikuwa unaweka tu mabazi pale unauza mboga. Lakini leo kumebadilika. Kwa hiyo nikaungana na yeye sasa. Okay. Njombe kweli ni kuzuri. Kijana wangu unavyosema ni kuzuri, ngoja nikukumbushe tulikotoka.
Nimeona idea moja, kuna challenge moja ambayo mmeenda kufanya kwenye kibao cha Njombe. Nafikiri nilikuwa kibao cha Njombe Town ambacho kiko pale Kibena.
Yes.
Nikawaza kwa nini kuna vitu vingi ambavyo vinaitambulisha Njombe. Kwa nini mlichagua kile kibao? Kwani kuna soko, kuna mnara Lutheran ilikuwa kama vile icon ya Njombe. Vitu gani ambavyo vimewafanya mchague kibao pale kama kuonyesha kwamba signal ya kwamba tuko Njombe?
Kwa sababu ile ni challenge, sio official video.
Okay.
Kwanza tulilenga zaidi kwa sababu pale ndio unaingia mjini sasa. Tulilenga zaidi kwenye kuwakaribisha.
Okay.
Kila mtu akiona okay, Njombe town. Labda hata watu wanaona mtandaoni, mtu anaweza kawa na scroll akaona Njombe town. Atavutiwa kuingia Njombe town kuna kipi kipya.
Okay.
Kwa ile pale ni alama fulani ambayo inaonyesha, yani kila mtu ataingia.
Nakumbuka kuna wachekeshaji kina Leonard kitu kama hicho. Waliwahi kuja huku wakasema Njombe hakuna mjini, Njombe ni porini. Na nyie mkaenda kupiga challenge kwenye kibao ambacho kinaonyesha miti tu pembeni. Hamuoni kwamba mnarudisha ujumbe ule kwamba kweli Njombe hamna mjini?
Wale walilenga zaidi kwenye utani. Labda ni moja ya content zao pia.
Kipi tutegemee kwenye video sasa official inayokuja?
Hiyo official itakuwa kali sana. Kwanza itakuwa na ubunifu wa hali ya juu. Ubunifu utakuwa ni mwingi sana. Kama hivi nipo na Blaza Maiza. Maiza ana vitu vingi. Ana nondo.
Maiza, wewe ni mwenyeji sana kwenye swala la sanaa.
Yeah.
Kuanzia uimbaji, wewe ni mwimbaji, nakumbuka ulianza kwenye uimbaji. Unatamani director wa video yenu awe nani?
Madirector najua Njombe ni wengi sana. Lakini tutakuwa tukae chini wao na sisi kwamba sisi tunataka kitu gani na yeye ameplan anaona nini kwenye wimbo. Kwa hiyo ni lazima kuna vitu vya kale vitaonekana na kuna vitu vipya. Kwamba mnaiona Njombe ya zamani tulitembea kwenye mfumo huu. Maisha ya zamani yalikuwa hivi. Kwa Njombe unasema nzuri sasa ni hii hapa.
Combination ambaye umepewa kwenye wimbo huu ni kama vile imekupa nafasi ya wewe kurudi zaidi kwenye mziki. Vipi, tutegemee tena kitu kingine mara baada ya hichi?
Vitafata, nadhani vitafata tu vizuri. Kwa sababu mimi kwanza niliplani kuja na hiyo idea. Sasa alivyonitafuta brother nikasema huu ndo mwanzo mzuri, tunaondoka hivi tutarudi mjini. Mpango wa kurudi mjini ulikuwa pale pale.
Tofauti gani umeona kati ya kuimba nyimbo za asili na zile ambazo ulianza nazo za kuimba kwenye mambo ya Bongo Flava?
Yaani nimebadilisha mfumo kabisa. Kwa sababu saa hizi kipindi naimba Bongo Flava najikuta una kundi la watu wachache sana ambao wanakufuatilia.
Tumeona baadhi ya klipu zako Maiza ukiwa uko na kina Wireless.
Ndio.
Unapiga piga content za hapa na pale. Kuna ma content creator wengi sana. Kitu gani kilikuvutia kutoka Njombe mpaka Makambako kwenda kumgusa Wireless?
Kwanza mimi nilitafutwa yule na bosi wangu anaitwa Side Mrwanda, ambao anasimamia wale vijana.
Side,
Walinitafuta kwa sababu bwana, mimi nilikuwa nakufuatilia kitambo sana na alinitumiaga message kumbe muda mrefu. Mimi nikawa ni mvivu kidogo kuingia TikTok kufuatilia message. Ametuma message imekaa karibu miezi 6 sijui. Nakuja kuifungua, naona jamaa kumbe alinitafuta, okay. Nikaona naona nilikuwa nawafuatilia wakifanya content zake nikaangalia. Nilivyomtafuta kwa sababu bwana nilikuwa nakutafuta kitambo sana, nikajua labda umedharau message zangu, nikasema hamna, mimi ni mvivu sana kuingia. Labda angekuwa amenicheck Facebook unakuwa ni mwepesi zaidi. Kwa hiyo niliona wana kitu fulani. Nikasema okay, na mimi nikienda pale kuna kitu nitakiongezea.
Changamoto gani ulipata kuigiza na kina Wireless? Kwa sababu kumbuka kina Wireless wale ni hawaigizi, ni maisha yao halisi wanatembea nayo, lakini wewe unaenda kuigiza. Changamoto gani ukutana nazo?
Yaani changamoto ambayo unajua sisi tumeshazoea, ukiingia location unajua unakuwa umepanga bwana, tutaongea hichi hichi hichi, ukikosea Unarudia.
Unarudia.
Sasa mimi Sida anakuja kuniambia bwana tumefanya ile content ya kwanza. Anambia bwana wewe inabidi ucheze kama baba mkwe. Sawa. Nikafika pale wakawa wamemfungia Wireless. Wanakuja kumfungua Wireless aingie bwana. Sasa wewe Maiza unabidi ucheze kama ni mkwe sasa. Kwa Wireless bwana amempa mimba nani? Mwanangu. Umeona? Hasa Wireless amefunguliwa anakuja bwana twende kwa mkwe. Hasa mimi nikajua ile ni kwamba tunafanya action ya kwanza Tutarudia ya pili.
Alafu tutarudia ya pili. Kumbe ndo mwendo.
Yaani nafika pale kuna kitu nikawa nimekikosea, nikasema hapo Sida bwana kuna kitu hakijakaa vizuri. Nakwambia ni Wireless hapa ni mara moja tu. Ukisema rudia mara pili na kuchenjia.
Kwenye muda huu ambao umekuwa karibu na Maiza, hakuna kaupepo kana kuvutia vutia kuingia kwenye content creator?
Labda niseme kitu kimoja. Mimi content nishaikuwa najaribu nafanya fanya. Ila sasa yani kwenye content sio official sana.
Maiza, unawapa ushauri gani vijana hususan wale ambao wanaacha asili zao?
Unajua anasema mkata kwao ni mtumwa. Ni lazima ukubali asili.
Yeah, okay.
Kwa sababu wewe huwezi kujivunia kwamba wewe ni Mbena afu uongee Kibena. Unapenda labda wakiongea watu Kichaga, unapenda kuongea Kisukuma, lakini wewe Kisukuma sio asili yako. Na Msukuma hawezi kuongea Kibena kwa sababu sio asili yake. Yaani unajua kuna watu unakuwa anatamani aongee Kibena, mtu mgeni kabisa mwenye kabila jingine unatamani aongee Kibena, lakini Mbena mwenyewe anakikwepa Kibena chake.
Okay.
Kwa hiyo tulikotoka
Tumeona wasanii wengi hususan vijana wakitoka Njombe wakifika Dar es Salaam wanagoma sasa kusema mimi kwetu Njombe, wakihisi wanaweza kukosa baadhi ya michongo kwa kuonekana bado wao ni washamba. Una lipi la kuambia?
Ushamba ni vile wewe umejiweka. Ni vile wewe umejiweka unaweza kuonekana mshamba. Lakini kama umejitengeneza na kazi yako inafahamika vizuri, haina shida. Lakini kama ukienda kishamba ndio watakuona mshamba.
Hebu tuambie ujumbe wako kwa mashabiki zako na wote wanaitazama Toptown Media.
Waendelee kunifuatilia.
Okay. Mimi niwaahidi mashabiki waendelee kumfuatilia MSWAMU RHODEN.
MSWAMU RHODEN yani ndo kwanza naanza. We mama, Njombe ya sasa yapendeza. Kweli Njombe ya sasa yapendeza. Kila kukicha hii Njombe yapendeza.
Kweli Njombe ya sasa yapendeza.
Kwa maendeleo hii Njombe yakimbiza.
Kweli Njombe ya sasa yapendeza.
Twende.
We MSWAMU RHODEN, Injombe ya Katari, ni Njombe ya lero kaka, yina warawi ya lero.